Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru. Nashukuru, nianze kwa shukrani. Nashukuru sana Sheikh Musa kwa ukaribisho huu uliotupatia kama jeshi la polisi, lakini tutakuwa ni watu ambao hatuna fadhila kama hatutawashukuru Waislamu walioitikia wito huu, maana sherehe ni watu na watu wamefika. Baada ya kusema hayo, kabla sijaanza niseme tu kwamba sisi jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tulikuwa tuna msiba mkubwa. Tulifiwa na daktari mkuu wa zahanati ya polisi viwanja vya Mabatini, alikuwa anaitwa Senior Superintendent Kesi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuchukue hata Daktari Shabani Omari Ramadhani Kashakala. Mimi ni mkaguzi kata wa kata ya Mabatini. Lakini katika hadhara hii nimetambulishwa kwa shehe wa mkoa, mimi ndiye mgeni rasmi. Kama kuna mtu anabisha, nyoshe mkono juu, na shehe kashanipitisha. Kwa hiyo mimi ndio mgeni rasmi, naomba niongee kidogo ili tuweze kuendelea. Ndugu zangu, kila aliyesimama hapa aliongelea swala la maadili, na mimi siwezi kuondoka hapa bila kuongelea maadili. Kwa nini nitazungumzia maadili? Ni kwa sababu watoto asilimia kubwa ndiyo taifa la kesho, na hata katika vitabu vya dini vimeelekeza. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema, Abu Huraira anasema kwamba Mtume alisema, idha mata ibnu adam inkata amaluhu illa min thalatha amalatun swariha waladun swariha, si ndio jamani? Mashehe mnaniacha eh? Sadaqatun jariya wal ilmu yuntafau bihi wa waladun swariha yad'u lahu. Sasa mimi niko pale kwenye waladun swariha yad'u lahu. Mtume angeweza akasema waladun akaishia pale, lakini alisema waladun swariha na akaongezea yad'u lahu. Tunampata wapi sisi mtoto ambaye atakuwa ni waladun swariha, atakayekuwa ni mtoto mwema? Kwa wale wenzetu ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema mwanadamu anapofariki matendo yake yote yanakatika ila mambo matatu. La kwanza akasema kwamba ni matendo mema uliyoyatenda hapa duniani.
Sadaqatul jariya.
La pili akasema ni sadaka inayoendelea, wewe kama ulitoa wakfu. Lakini kingine alichozungumzia alisema ni mtoto mwema. Mtoto mwema ni yupi? Mtoto mwema ambaye ataomba dua. Je, mimi na wewe watoto wetu ni wema? Wanaweza wakatuombea dua pindi tutakapoondoka?
La.
Sasa watoto wema, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa ni mtoto mwema. Sisi wazazi ndio tunashiriki kuwaharibu watoto na kuwa watoto wabaya, na baadaye tunaanza kusema ulinzi haupo, tunakabwa na watoto. Lakini mtoto ameharibiwa na nani? Mtoto tumemharibu sisi wenyewe katika ngazi ya familia. Tumekuwa busy katika kutafuta kama alivyosema katibu, na tumesahau familia zetu. Mama na baba zetu mmekuwa busy, mnatoka nyumbani asubuhi saa 12 narudi saa 5 usiku. Hakuna hata mtu mmoja anayejishughulisha kujua mtoto ametoka shuleni saa ngapi, na amefanya vipi na kuna tatizo gani. Lakini tunawalea watoto kama tunavyolea kuku wetu nyumbani, kama tunavyofuga kuku. Wewe kazi yako ni kutafuta chakula, amekula, ameshiba, wala hutaki kujua kingine kinachoendelea. Kwa hiyo kupitia katika mhadhara huu nilikuwa nawaomba ndugu Waislamu, turudi katika malezi ya watoto kama alivyoelekeza Mtume Muhammad na kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwaombe hasa katika likizo hizi ambazo mnaziona, msiwe mnaagiza watoto kama mabegi kwenda mikoani kwenda kusalimia ndugu. Ndugu ameshabadilika. Wewe unamwagiza mtoto aende Dar es Salaam. Huko Dar es Salaam kwenyewe wewe hujawahi kwenda kumtembelea ndugu yako. Mtoto anaenda kule lakini anarudi ameshaharibika. Lakini vile vile niwaombe, na kila siku nasema hawa ndugu wanaokuja kutembelea katika majumba yetu, unafika unamkaribisha, anafika, asante, anafika ndugu yako analala, unamkaribisha alale na mtoto wako, awe mtoto wa kike au wa kiume, ndugu ameshaharibika. Unamuona mtu mzima kama mimi nimevaa na uniform, unanikaribisha vizuri, nanipa mtoto wako Hasani nilale naye kwa sababu ya ufinyu wa vyumba, lakini natumia hiyo huo muda kumharibu huyo mtoto. Tunazo kesi nyingi za ulawiti na kubaka zinafanywa na sisi ndugu katika familia. Lakini wapo watu ambao wanashiriki, nakuta shehe kabisa anashiriki kusuluhisha kesi kama hiyo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu Waislamu, mbali na kutafuta katika kutafuta mali, tushirikiane tuweze kuhakikisha kwamba tunatokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa kutoa taarifa. Kwa kuwa vitendo hivi vinafanywa na ndugu, tumekuwa tukivimaliza katika familia kwa kutozana faini. Sasa we shehe unakaa kabisa Muislamu, umetoka kuswali, unakaa unasuluhisha kesi ya ukatili, inawezekanaje? Kwa hiyo niwaombe jamani, baadaye tusije tukawa na mashehe wa ajabu, tukawa na maaskari, tukawa na viongozi wa ajabu. Niwaombe ndugu zangu tuweze kuhakikisha kwamba tunashiriki katika kutokomeza ukatili wa kijinsia. Asalamu alaikum. Kuweza kupiga kura hapo baadaye, lakini tukarekebishe taarifa zetu katika daftari. Na hii ni kwa sababu kile kipindi kikiisha tunaenda kwenye kipindi kingine. Lakini vile vile nitumie fursa hii kumuomba Sheikh Kabeke. Umeona Mabatini ilivyotulia. Mabatini sasa hivi ni salama. Nikuombe shehe wangu, ikikupendeza ulete mashindano ya hifdhi Qur'ani hapa hivi karibuni.
Mswalie Mtume.
Vijana hao nao waona wana moyo wa kusoma, lakini tukiwashindanisha hapa nyumbani kwao, lakini tukaandaa mashindano hayo tukawakaribisha na kata nyingine, itakuwa ni vyema zaidi. Sisi jeshi la polisi tuko tayari na tutaonyesha ushirikiano. Baada ya kusema hayo, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.